Kwa watazamaji wetu wote wa Biblia Pekee, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 hadi 15 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, tukiomba chochote sawasawa na mapenzi yake atusikia.
온리바이블 시청자 여러분, 요한일서 5장 14절 15절을 보면 그를 향하여 우리의 가진 바 담대한 것이 이것이니 그의 뜻대로 무엇을 구하면 들으심이라. 우리가 무엇이든지 구하는 바를 들으시는 줄을 안즉 우리가 그에게 구한 그것을 얻은 줄을 또한 암이라 말씀합니다.
Na kama tunajua kwamba anatusikia, tunajua kwamba tumestimiziwa zile haja tulizomwomba.
이는 하나님의 뜻이 무엇인지 깨달아 그 뜻대로 구하는 자는 무엇이든지 응답받을 수 있다는 것인데요.
Hii inamaanisha kwamba tunapoelewa mapenzi ya Mungu na kuomba sawasawa, tunaweza kupokea chochote tunachoomba.
이 시간은 마태복음 15장에 나오는 가나안 여인이 예수님께 나와 큰 문제를 해결받았던 장면을 통해 우리가 어떻게 하면 신속히 응답받을 수 있는지 살펴보겠습니다.
Hebu tuangalie Mathayo 15 ambapo mwanamke Mkanaani anamjia Yesu kwa msaada na kupokea jibu, ikituonyesha jinsi tunavyoweza kupokea jibu haraka pia.
요한일서 3장 21절 22절.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:21 hadi 22 inasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu na lolote tunaloomba twapokea kwake, kwa sababu tunazishika amri zake na kufanya yanayompendeza.
사랑하는 자들아, 만일 우리 마음이 우리를 책망할 것이 없으면 하나님 앞에서 담대함을 얻고 무엇이든지 구하는 바를 그에게 받나니 이는 우리가 그의 계명들을 지키고 그 앞에서 기뻐하시는 것을 행함이라. 마태복음 15장에 나오는 가나안 여인은 예수님께서 죽은 자를 살리시고 마귀를 물리치며 수많은 사람을 치료하신다는 소문을 듣고 간절히 사모했습니다.
Katika Mathayo 15, mwanamke Mkanaani alisikia kuhusu Yesu akiwaponya wagonjwa, akitoa pepo na kuwafufua wafu. Aliamini kwamba angeweza kumponya binti yake aliyepagawa na pepo na alitamani msaada wake.
예수님이라면 귀신 들린 딸을 능히 고쳐주실 것이라 믿었기 때문이지요. 마침내 예수님께서 어디 계신다는 소문을 듣게 된 여인은 주위를 멈추지 않고 예수님 앞에 나아가 큰 소리로 주 다윗의 자손이여, 나를 불쌍히 여기소서.
Aliposikia kwamba Yesu alikuwa karibu, alimwendea haraka akilia, Bwana, mwana wa Daudi, unihurumie. Binti yangu amepagawa sana na pepo.
내 딸이 흉악히 귀신 들렸나이다 하며 부르짖었습니다. 그런데 예수님은 아무 대답도 하지 않으시다가 나는 이스라엘 집에 잃어버린 양 외에는 다른 데로 보내심을 받지 아니하였노라 답변하십니다.
Lakini Yesu mwanzoni hakumjibu. Akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
이에 여인은 예수님께 절하며 다시 한번 주여 저를 도우소서 간청합니다.
Yule mwanamke akapiga magoti na kuomba, Bwana, nisaidie. Lakini Yesu akajibu, si vizuri kuchukua mkate wa watoto na kuwatupia mbwa.
그런데도 예수님은 자녀의 떡을 취하여 개들에게 던짐이 마땅치 아니하니라 답변하시지요. 아니, 예수님은 사랑이 많으신 분인데 저 가여운 여인에게 이렇게 냉정하게 말씀하실까 생각되는 분이 계십니까?
Unaweza kujiuliza, si Yesu ni mwenye upendo? Kwa nini angejibu kwa hali hiyo? Huu ulikuwa kweli mtihani wa imani ya mwanamke huyu.
사실 이는 응답받기 원하는 가나안 여인의 믿음을 테스트해 보시기 위함이었습니다. 믿음이 없다면 대부분 내가 개 취급을 당했다며 즉시 자존심이 상해 그 자리를 박차고 떠나거나 나는 응답받을 수 없나 보다 하고 낙심해버리기 쉽습니다.
Bila imani, wengi wangechukizwa na kuvunjika moyo, na kisha wangeondoka pale na kukata tamaa wakifikiri siwezi kupokea jibu.
하지만 그 여인은 오히려 주여 그리스도이다마는 개들도 제 주인의 상에서 떨어지는 부스러기를 먹나이다 하며 철저히 자신을 낮추고 끝까지 믿음을 내보였지요.
Lakini yule mwanamke akajibu, naam Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yanayoanguka kutoka mezani pa bwana zao. Alinyenyekea kabisa na kuonyesha imani isiyoyumba, akiamini hadi mwisho.
그러자 비로소 예수님께서는 여자여, 네 믿음이 크도다.
Ndipo Yesu akajibu, mwanamke, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
네 소원대로 되리라 하시니 여인의 딸이 즉시 치료되었습니다.
Na binti yake akaponywa mara moja.
이처럼 가나안 여인이 응답받을 수 있었던 이유는 무엇일까요?
Kwa nini mwanamke Mkanaani aliweza kupokea jibu?
바로 여인의 마음이 선하고 온유한 데다 자신을 철저히 낮추며 하나님의 뜻 가운데 끝까지 예수님께 구하는 믿음을 내보였기 때문입니다.
Ilikuwa kwa sababu moyo wake ulikuwa mnyenyekevu, naye alimtafuta Yesu kwa bidii na imani iliyoambatana na mapenzi ya Mungu. Mungu daima hujibu sala za watoto wake wapendwa.
하나님께서는 사랑하는 자녀들의 기도에 반드시 응답해 주십니다.
Yesu aliahidi katika Yohana 14:13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
요한복음 14장 13절에 예수님께서도 너희가 내 이름으로 무엇을 구하든지 내가 시행하리니 약속하셨지요.
Lakini hata kwa kukiri imani na sala za bidii, kwa nini wengi hawapokei majibu?
그런데 열심히 신앙생활을 한다 하고 기도를 하는데도 응답받지 못하는 이유는 무엇일까요? 첫째로 죄를 품고 기도하기 때문입니다.
Kwanza ni kwa sababu watu husali na dhambi mioyoni mwao.
시편 66편 18절에
Kama Zaburi 66:18 inavyosema, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
내가 내 마음에 죄악을 품으면 주께서 듣지 아니하시리라 하셨습니다.
Tunaposhikilia dhambi, adui, Ibilisi na Shetani huingilia na kuzuia majibu ya Mungu.
사람의 마음에 죄악을 품고 있으면 원수마귀 사단이 방해함으로 하나님의 응답을 받을 수 없습니다.
Ni muhimu kwamba tutubu kabisa na ndipo tuombe.
그러니 하나님 앞에 자신의 죄를 철저히 회개하고 구할 때에야 기도의 응답이 임하는 것입니다.
Ni hapo tu ndipo tutakapopokea majibu ya sala zetu.
둘째로 형제와 진목한 상태에서 기도하기 때문입니다.
Pili, ni kwa sababu watu husali wakiwa na ugomvi na ndugu zao.
마태복음 18장 35절에
Kama Mathayo 18:35 inavyosema, msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake, Baba yangu wa mbinguni atawafanyia ninyi vivyo hivyo.
너희가 각각 중심으로 형제를 용서하지 아니하면 내 천부께서도 너희에게 이와 같이 하시리라 했습니다. 내가 형제를 용서하지 않으면 하나님께서도 내 죄를 용서하시지 않으니 응답을 받을 수 없지요.
Usipomsamehe ndugu yako, Mungu hatakusamehe na hautapokea jibu.
Ikiwa kuna mgogoro kati ya mke, mume, wazazi, watoto, ndugu, majirani au wafanyikazi wenzako, basi upatanisho lazima uje kwanza.
그러니 부부간에, 부모 자녀 간에, 형제 간에, 이웃 간에, 동료 간에 불화했다면 먼저 화해해야 합니다. 셋째로 욕심으로 기도하기 때문입니다.
Tatu, ni kwa sababu watu husali kwa tamaa za kibinafsi.
우리가 물질을 구할 경우 하나님의 나라를 위해 가난한 사람을 구제하고 영혼 구원하는 데 사용하려는 목적이라면 하나님의 영광을 위한 것이므로 그 믿음대로 응답을 받습니다.
Tunapoomba vitu vya kimwili kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuwasaidia maskini au kuokoa nafsi, basi inaweza kujibiwa kwa utukufu wa Mungu. Lakini tukiomba kwa sababu za kibinafsi, kama kwa burudani au kutokana na mashindano, inasukumwa na tamaa, sala hizi ni mbaya na haziwezi kujibiwa.
그러나 오락을 위해서나 이웃과의 경쟁 심리 등 악으로 구한다면 그것은 욕심이요, 이러한 기도는 악한 기도이므로 응답받을 수 없습니다.
Nne, ni kwa sababu watu husali kwa mashaka.
넷째로 의심하면서 기도하기 때문입니다.
Yakobo 1:6-7 inasema,
야고보서 1장 6절부터 7절에 말씀하십니다.
ila na aombe kwa imani bila mashaka yote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
오직 믿음으로 구하고 조금도 의심하지 말라. 의심하는 자는 마치 바람에 밀려 요동하는 바다 물결 같으니 이런 사람은 무엇이든지 주께 얻기를 생각하지 말라 하셨습니다.
Maana mtu huyo asidhani ya kuwa atapokea chochote kutoka kwa Bwana. Yesu anasema katika Marko 11:24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kuwa mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
그리고 마가복음 11장 24절에는 무엇이든지 기도하고 구하는 것을 받는 줄로 믿으라. 그리하면 너희에게 그대로 되리라 하셨지요.
Hata kama inaonekana haiwezekani, tukiomba bila mashaka yoyote kama Abrahamu, Mungu atafurahishwa na imani yetu na atatupa majibu.
현실적으로 아무리 불가능해 보여도 믿음의 조상 아브라함처럼 조금도 의심하지 않으면 하나님께서 그 믿음을 기뻐하시고 응답해 주십니다.
Tano, ni kwa sababu watu husali bila kuzishika amri za Mungu.
다섯째로 계명을 지키지 않고 기도하기 때문입니다. 요한복음 14장 21절에 나의 계명을 가지고 지키는 자라야 나를 사랑하는 자니 말씀했습니다.
Yohana 14:21 inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika huyo ndiye anipendaye.
계명을 지킬 때라야 하나님을 사랑한다 할 수 있으며 하나님께 사랑을 받을 수 있지요.
Ni kwa kuzishika amri zake tu ndipo tunaweza kumpenda Mungu kwa kweli na kupokea upendo wake.
요한일서 3장 21절 22절에 말씀한 바와 같이 우리가 계명을 지키고 하나님의 기뻐하시는 것을 행하면 담대함을 얻고 무엇이든지 구하는 것을 받을 수 있습니다.
Kama waraka wa kwanza wa Yohana 3:21 hadi 22 inavyosema, tunapozishika amri zake na kufanya yanayompendeza, tunapata ujasiri na kupokea chochote tuombacho.
그러나 우리가 계명을 지키지 않으면 하나님을 사랑하지 않는 것이기에 기도의 응답이 오지 않습니다.
Lakini tusipozishika amri zake, inaonyesha hatumpendi Mungu na hatutapokea majibu ya sala yetu.
여섯째로 믿음으로 심지 않고 기도하기 때문입니다.
Sita, ni kwa sababu watu husali bila kupanda kwa imani.
갈라디아서 6장 7절에 스스로 속이지 말라.
Wagalatia 6:7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, maana chochote ambacho mtu anachopanda ndicho atakachovuna.
하나님은 마구리 여김을 받지 아니하시나니 사람이 무엇으로 심든지 그대로 거두리라 했습니다.
Tunapopanda sala, tunapokea baraka za kiroho.
하나님 앞에 기도를 심으면 영혼이 잘 되는 축복이 임하고 물질을 심으면 물질의 축복을 받게 됩니다.
Tunapopanda kwa ajili ya vitu vya kimwili, tunapokea baraka za kimwili.
또한 봉사를 심으면 강건한 축복이 임하는 등 심은 대로 거둘 수 있지요.
Tunapopanda matendo ya huduma, tunapokea baraka za afya. Ili kupokea majibu kutoka kwa Mungu, lazima tupande kwa bidii katika imani.
그러므로 하나님께 응답받으려면 믿음으로 부지런히 심어야 합니다.
Basi, tunawezaje kupokea majibu ya haraka kutoka kwa Mungu?
그러면 우리가 신속히 하나님께 응답받기 위해서는 어떻게 해야 할까요?
Kwanza, lazima tuombe kwa imani.
먼저 믿음을 가지고 기도해야 합니다.
Tunapofungua mioyo yetu, tunaamini neno la Mungu na kulitii, Mungu atatupa imani ya kiroho kutoka juu.
우리가 마음을 열고 하나님 말씀을 믿고 순종하여 그대로 지켜 행할 때 하나님께서 위로부터 영적인 믿음을 주십니다.
Kwa imani tunaweza kupokea majibu ya haraka tunaposali sawasawa na mapenzi yake.
이러한 영적인 믿음을 가지고 하나님의 뜻대로 기도할 때 신속히 응답받을 수 있는 것입니다.
Pili, lazima tuombe kwa kusudi lililo wazi.
둘째로 목적 있는 기도를 해야 합니다.
Tunapokuwa na kusudi lililo wazi, kuna msukumo na tunaweza kutimiza mambo haraka.
어떤 일에 목적이 분명하면 추진력이 있고 빠르게 성취할 수 있습니다.
Lakini bila kusudi, tunapoteza muda na kwa urahisi tunakosa umakini.
반면 목적 없이 일을 하면 많은 시간을 허비하게 되고 중간에 흐지부지 되기 쉽지요.
Katika sala lazima pia tuwe na kusudi lililo wazi.
우리가 기도할 때도 명확한 목적이 있어야 합니다. 목적이 분명하면 두번하지 않습니다.
Kusudi lililo wazi linamaanisha hatutasali bila lengo au kujirudiarudia.
목표한 바를 이루기 위해 더욱 간절히 구체적으로 기도하게 되지요.
Tutasali kwa bidii na kwa uhakika ili kufikia malengo yetu.
그리고 이를 통해 하나, 둘 응답을 체험하면서 더욱 하나님께 맡기는 삶이 되고 성장합니다.
Tunapopokea majibu ya sala zetu, tunakuwa katika kumtumaini Mungu zaidi na kujifunza kumtegemea yeye.
셋째로 사랑의 기도를 해야 합니다.
Tatu, lazima tuombe kwa upendo.
예수님께서는 아무 죄 없는 자신을 십자가에 못 박은 자들을 위해서도 용서와 사랑의 기도를 올리셨습니다.
Ijapokuwa alikuwa hana dhambi, Yesu aliwaombea wale waliomsulubisha akitoa sala za msamaha na upendo.
하나님을 알지 못하고 사망의 길로 가는 영혼들을 불쌍히 여기며 간절히 기도하셨지요.
Yesu pia aliwaombea nafsi waliokuwa wakitembea katika njia ya mauti na akaonyesha huruma.
바로 이러한 주님의 사랑으로 우리에게는 구원의 길이 열리게 되었습니다.
Ni kupitia upendo huu wa Yesu ndiyo njia ya wokovu imefunguliwa.
이렇게 값없이 구원의 은총을 입었기에 우리도 영혼들을 위해 사랑으로 기도해야 합니다.
Tukisha kupokea neema hii, lazima pia tuombe kwa upendo kwa ajili ya nafsi za wengine. Tunapaswa kuombea ufalme wa Mungu na haki yake na kwa wachungaji wote na Wakristo wenzetu wanaohudumu kanisani.
또한 하나님의 나라와 의를 구하며 섬기는 목회자와 성도들을 위해 기도해야 하지요. 만일 우리가 그저 습관에 젖어 기도한다면 사랑의 기도라 할 수 없습니다.
Tukiomba kwa mazoea tu, si sala ya upendo. Sala ya kweli ya upendo inatokana katika moyo unaompenda Mungu, roho yenye njaa na kiu ya haki na yenye shauku kubwa kwa kanisa, wachungaji na nafsi.
하나님을 사랑함으로 의에 주리고 목마른 심령으로 교회와 목회자와 영혼들을 위해 올리는 기도가 진실한 사랑의 기도라 할 수 있습니다.
Kwa mfano, tunaposali kwa ajili ya hekalu jipya la kanisa, tunapaswa kusali kwa juhudi zaidi kuliko vile tunaombea ujenzi wa nyumba zetu wenyewe.
예를 들어 성전 건축을 위해 기도할 때 자신의 집을 짓는 것보다 더 간절한 마음으로 기도합니다. 성전 건축에 필요한 땅과 재정, 절차와 법적인 절차, 돈과 기술, 날씨 등 각종 그들을 위해서 기도하지요.
Tunapaswa kusali hasa kwa ajili ya ardhi ya kanisa, fedha, ramani, taratibu za kisheria, wafanyikazi, ujuzi, hali ya hewa na kadhalika. Tunaomba Mungu aongoze mioyo ya wale wanaohusika ili hakuna kinachoingilia na kisha kila kitu kiende vizuri.
또 주변 사람들의 마음까지도 주관하여 방해받지 않고 모든 것이 형통하도록 기도하며 성전이 완공될 때까지 마음에서 내리지 않습니다.
Tunaendelea kusali hadi kanisa litakapomalizika.
영혼들을 위한 기도도 마찬가지입니다.
Vile vile katika kuombea nafsi, kuomba kwa uhakika na kwa bidii bila kuwaachilia mioyoni mwetu.
그들의 문제를 내 것으로 여기며 그들의 마음이 되어 기도하지요. 성도는 목회자를 위해 기도할 때도 주님의 뜻을 온전히 이루기 원하는 간절한 마음과 영혼들이 진리 안에 살기를 바라는 목회자의 애타는 마음으로 기도합니다.
Tunawaombea wachungaji, tunaomba kwa moyo wa kweli kutimiza mapenzi ya Mungu na kwa shauku ya dhati ya mchungaji ili nafsi waishi katika kweli. Hebu sasa tafakari sala zako.
성도 여러분, 지금 나는 어떠한 기도를 하고 있는지, 믿음과 사랑으로 응답받는 기도를 하고 있는지, 아니면 형식적으로 기도하고 있지는 않은지 자신을 잘 점검하여 하나님의 응답과 축복을 받으시길 바랍니다.
Je, unasali kwa imani na upendo ili kupokea majibu ya Mungu au unasali tu kwa mazoea? Chukua muda kujichunguza ili uweze kupokea majibu na baraka za Mungu. Naomba nikuombee.
제가 기도하겠습니다.
Baba mpendwa wa mbinguni, tunatamani majibu ya haraka na baraka zako za ajabu, lakini tukiomba kulingana na mapenzi yetu hatuwezi kupokea majibu.
좋으신 아버지 하나님, 우리가 신속히 응답 아버지의 크고 놀라운 축복을 받길 원합니다. 하지만 내가 원하는 대로 바라는 대로 내 뜻대로 구한다고 한다면 크신 응답을 받는 수 없습니다.
Kupitia neno lako Bwana, tufundishe njia inayokupendeza na kuleta majibu ya haraka, ili tuwe watakatifu waliobarikiwa nao wanaoomba kulingana na mapenzi yako.
이 시간 말씀을 통해 하나님이 기뻐하시며 신속히 응답해 주시는 그 길을 잘 깨우쳐서 그 길 가운데 기도하는 복된 성도들 되게 하여 주옵소서.
Ikiwa hatujaishi maisha ya sala, tusaidie kukesha katika sala, tukipokea ulinzi wako, uongozi, majibu na baraka.
혹여 지금까지 기도의 삶을 살지 않았다면 이젠 항상 깨어 기도함으로 하나님의 지킴과 보호와 응답, 축복을 받는 성도들이 될 수 있도록 도와주옵소서.
Tunakushukuru na tunaomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
감사드리며 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.